3, 2, 1, kila alipo mtu akate. Makofi mengi na vigelegele, vipande vya kutosha.
Lakini pia niendelee kuwasihi Watanzania kwamba miradi hii ina gharama kubwa, mapesa kama yaliyotajwa hapa, na kwa hivyo wote kwa pamoja tushirikiane kutunza miundombinu hii. Kumeanza kujitokeza vitendo viovu vya kuharibu miundombinu yetu. Kila siku tunaona jeshi la polisi wakizungumzia jinsi ya kutunza barabara zetu, kuto kutengeneza magari yanayobomoka barabarani, kwa sababu wanapofanya hivyo wanamwaga mafuta ambayo yanakwenda kutoboa barabara zetu, na mafuta yale hayajali kama barabara ni mpya au ni kongwe. Kwa hiyo tufuate masharti yote tunayoambiwa ili kutunza maeneo yetu. Lakini pia swala la kuzidisha uzito wa magari yetu na lenyewe linakwenda kuharibu barabara zetu. Vitendo vingine ni vile vinavyoleta uharibifu kwenye madaraja na kuharibu mazingira, nayo ni kutupa taka kwenye madaraja, lakini pia kuchimba mchanga.
Umuhimu wa infrastructure cannot be undermined. Infrastructure ndiyo msingi wa maendeleo yote. Tukiwa kwanza na amani na wananchi wetu wanaishi kwa amani. Ya pili ni miradi kama hii ya kusaidia wananchi kusafiri, kupeleka mizigo yao na kujumuika na wenzao wa nchi jirani.
Ujenzi wa barabara hii umegharimiwa kwa pamoja kati ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kutuunga mkono katika ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa barabara hii kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii.
Ujenzi wa barabara ya Sakina hadi Tengeru na barabara ya mchepuo ya jiji la Arusha, yani Arusha Bypass, ulilenga kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Arusha. Arusha Bypass imejengwa ili kuruhusu magari yasiyoishia katikati ya jiji la Arusha kupita pembezoni mwa jiji na hivyo kupunguza msongamano.